Very well, welcome back. And now let's get sporty. Harambee Starlets put on a masterclass of clinical football to secure a podium finish, dismantling Lesotho 6-0 in the third place playoff of the FIFA Four Nations Tournament at the Levy Mwanawasa Stadium in Zambia.
Game imekuwa fiti, tumecheza na moral, tumekuja tukijua ni game ngumu, lakini Mungu ametusaidia, tumecheza vizuri, tumepata 3 points na more than 5 goals. Leo ni moral kwa sababu ni tournament na after hii tournament tuko na tournament ingine kubwa, so tumejiweka ile moral na tujue ni nini yenye iko mbele yetu. Yeah. Motivation tu ni ile tu tournament yenye tunaenda huko mbele ya qualification, ile ndo imetufanya tuko na hiyo moral scoring, ndo tuanze na hizi tournament ndo ikuwa rahisi huko mbele.
Obvious kulikuwa na mistake 1 2 3, but I think hiyo ni kazi ya technical bench, watawakia next camp. But tumesema ni asante, tumeshinda na bao mingi, so timu imecheza fiti. Tumelearn vitu mingi sana kwa hii tournament ya kuanzia game ya Zambia hadi, so for me naweza sema hii ndio learning process towards AFCON. So I think tumelearn vitu fiti. I think tulikuja hapa kama Lesotho pia ni big team, hatuja underrate. So sisi tulikuja kwa aim ya last game hatukuwin, na watu walisema, "Oh, mlifaa kuwin mabao mingi, nini nini," vitu mingi sana. So tulikaa chini kama players tukasema hapana, hii game lazima tushinde na mabao more than 3.
We are sharpening our scoring. So let me just say that as we are working on scoring and we are able to score 6 goals in such a tournament, it shows that going forward we can do better. What worked for me, of course, as usual, the players followed the instructions. They played well. They also wanted a win, so.
Olympic champion Emmanuel Wanyonyi is returning to Diamond League action.